Na briefcase. Alipowafungulia akaona pesa, akawaambia, "I want to bless you. Thank you." Biblia chini. Thank you. Thank you. Nataka uone hiyo picha. Ndio ya kanisa leo. Wakifika kila mahali. Thank you. Thank you. Badala ya kusema ukweli na mtu ndio nakuta mtu ndiye anaua watu kijijini, unajua kuna manjini imekuwa vile na kila kitu, lakini ukiona pesa, thank you. Thank you. Unajua ndugu fulani ndiye anatia wandada mimba kanisani, maana ako na pesa, lakini akija kwako mchungaji amebeba briefcase. Thank you. Thank you. Sasa anakuja hapa mbele. Kuna wengine hapa kama hutaki kuona, kwa mfano, hebu ndugu kuja, kuja. Huyo ndugu huyo, mkiwa kama huyo ndugu hivi mhuduma tena mbali sana, maana ni thank you, thank you. Na pastor anajua kabisa ndio mwenye kutia wasichana na wanawake wa watu nini mimba, lakini sababu ya nini? Wale wa ndugu walisema thank you, akamwambia okay bye. Kumbe walipoambiwa bye wamesahau, maana alipowafungulia waliingia ndani. Unanielewa? Kumbe Biblia wameacha kwake na wakasema thank you, alipoambia bye wakaacha Biblia na wakatoka na pe Alafu akaanza kusema Mungu anakuja. Hakuna. Hiyo ni Mungu amekuja. Were they challenged? Did they end the safari?
No.
Hawakupeleka kile walikuwa wanapeleka. Waliabudu Mungu wa muhindi ama hawakuabudu?
Walianguka.
Bwana asifiwe. That is why church must be blessed, but in the right way. We must issue decrees and prophecies in the right way. Ni hiyo sadaka nimeomba bila aibu yeyote anayenisikia. Hiyo sadaka tunapeleka tarehe 9, kila mtu amekaribishwa. Wale wanataka tuandamane na wao, condition mtanipigia simu tuwaambie. Kitu ya kwanza, hiyo siku tukienda kama kesho, tutalala hapa kanisani tukiombea taifa letu, tukiwa na furaha sio kuwa na kifani, tukisaidiana usiku wote kuandika cheki, sio na cheki ya kwenda kupatia nchi, kwenda andika kwa pole pole, andika zako pole pole, hey, inashikwa pole pole ikiombewa.
Pole pole.
Praise the Lord. Hallelujah. Kenya utalipa madeni yako. Bwana asifiwe. Usijali Ruto na administration yako, kutakuwa kwema. Bwana asifiwe. Wana Kenya, msijali, Mungu Baba atawatembelea. Hiyo ni cheki bado inaandikwa. Kisha asubuhi tunanawa uso, alafu nyimbo za furaha na ile mitoriro yetu mmeiona, na tuandamane, hatuna mambo mengi. Dr. William Samoei Ruto, thank you. Alafu ushauri nimpatie, kuna ushauri nitampatia wa security, na mimi niondoke na tuondoke na kanisa na nchi isonge mbele. Bwana asifiwe. Kwani kuna shida gani? Chaledi kwa mbele na mwa. Mbele ni kwema. Mbele ni sawa. So thank you, God bless you. Mimi nataka nimalizie pale. Wageni wetu nitaanza kusalimia na Mungu atawabariki. Leo kuna kitu Mungu ametusaidia, tunaendelea kuongezeka kila siku. Tulikuwa tunakaanga hivi, sasa tunakaa hivi. Nilikuwa naambia kanisa tutabomoa hapa ikisonga hivi. Ai, mtabomoa hiyo kitu kubwa, wewe ndio unajua kubwa. Bwana asifiwe. So God bless you, tupigie Yesu makofi.